Oye! Mheshimiwa Rais, kwa interest ya muda nitaongea kwa ufupi kama nilivyoelekezwa na msimamizi wa ratiba. Mheshimiwa Rais, tunajua Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo imepewa dhamana ya kusimamia usalama wa raia na mali zao inatambua kwamba maendeleo makubwa wanayopata Watanzania kupitia uongozi wako yanahitaji mifumo thabiti ya usalama ili wananchi hawa waweze kufurahia na maendeleo haya. Tunafahamu tusiposimama imara Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi, wananchi hawatatuelewa. Mheshimiwa, kwa kutambua kwamba tunahitaji kuimarisha jeshi la polisi, Mheshimiwa Rais umetoa kibali baada ya kutokuwa na ajira kwa karibu miaka 6, ukaajiri askari polisi wapya zaidi ya 4,000. Hawa wote wamepangwa kwenye maeneo mbalimbali ukiwemo mkoa wa Kigoma, ambapo mkoa wa Kigoma pekee umepata zaidi ya askari 167. Hawa wote wanalenga kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Mheshimiwa Rais, umetoa ajira kwenye vyombo vingine vya usalama ikiwemo uhamiaji, magereza pamoja na watu wa fire. Wote hawa madhumuni ni kuimarisha usalama. Mheshimiwa, hukuishia kwenye ajira zao tu, bali hata mazingira yao ya kazi yamekuwa bora. Naamini Watanzania mnaona na mnasikia, tunaendelea kuimarisha majengo ya makamanda wa polisi wa mikoa, mikoa ya zamani, mikoa mipya ambayo haikuwa na makao makuu, tunaendeleza ujenzi wake. Na kwenye bajeti hii Mheshimiwa Rais umeridhia tuendelee kujenga ofisi za polisi wa wilaya, lakini na vituo mbalimbali vya polisi. Mheshimiwa Rais, kwenye swala moja ambalo kidogo limekuwa kero ni kwenye NIDA, vitambulisho vya uraia, vitambulisho vya taifa. Tunafahamu Mheshimiwa Rais, tumekuwa na changamoto ya mawasiliano ya kimkataba kati ya wizara kwa upande mmoja na mkandarasi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuitatua changamoto kubwa ambayo kumekuwa na deni la shilingi bilioni 17 halikulipwa karibu miaka 4-5 iliyopita. Mheshimiwa, umeruhusu fedha zimetoka, sasa kikwazo cha kuzalisha vitambulisho kitakuwa kimeondoka. Na tunakushukuru sana, fedha tumezipata wizara bilioni 17, kinachofuatia ni kumlipa mkandarasi ili tumalizane na deni lile tuweze kuzalisha vitambulisho milioni 13 kuanzia kipindi cha miezi 5 mpaka 6 ijayo. Na tunaamini Mheshimiwa Rais, bajeti uliyoturidhia bilioni 42 zitatosha kabisa kuzalisha vitambulisho wanavyohitaji watu walioandikishwa hawajapata na wengine wenye umri kuanzia miaka 18, maana vitakuwa vitambulisho milioni 13 na mahitaji yetu kwa sasa ni vitambulisho milioni 11. Mheshimiwa Rais, tunafahamu kumekuwa na kero ya uhalifu maeneo mengine mpaka watoto wetu wakaitwa Panya Road. Tunafahamu watoto hawa wanatoka kwenye familia, wakati tunaziomba familia zidhibiti vijana wao, lakini jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama tuko imara kuhakikisha kwamba mchezo wa Panya Road haurejei tena Tanzania. Na makamanda mama wametuhakikishia hawatalala kuhakikisha kwamba vijana wanaoleta taharuki kwenye jamii wanakomeshwa. Niwaombe wazazi, niwaombe wananchi wa Tanzania tushikamane na vyombo vyetu vya ulinzi kuhakikisha kwamba vikundi vya uhalifu kama hivi havipati nafasi. Na Mheshimiwa Rais, tumekubaliana makamanda wasisubiri mpaka vijana wafanye matendo ya hovyo, tuwadhibiti wakati wanapoanza kupanga matendo yao, kwa sababu kwenye jeshi la polisi umetupa kamisheni zote ambazo zikitimiza wajibu wake vizuri vijana hawa hawatakuwepo. Tuna intelijensia, tuna CID, tuna forensic na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Rais, tunafahamu kero nyingine inayokunyima usingizi ni ajali za barabarani. Kwa nafasi yangu ya naibu waziri wa mambo ya ndani, ndiye mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, tumeshafanya uamuzi hawa wenye kuendesha magari wakatuletea fujo za vifo barabarani, tumemchosha rais wetu kupeleka salamu za rambirambi. Tunataka usafiri uwe wa salama, na utafiti mama umetuambia sababu kubwa ya makosa ya ajali barabarani ni mambo ya kibinadamu, madereva wetu kushindana, hasa wale wa mabasi. Tutachukua hatua kali kabisa kuhakikisha kwamba watu wa namna hiyo wanadhibitiwa, walevi wakaingia kuendesha vyombo vya moto wanadhibitiwa, ili nchi yetu iwe salama wanapotumia barabara zetu. Mheshimiwa Rais, tumefanya mengi, tutaendelea kufanya mengi. Nishukuru kwa sababu ya muda huu, niwatakieni kila laheri wana wa Kibondo. Kibondo oye! Samia Suluhu Hassan oye!
Asanteni sana.
Asante sana kwa salamu.